Al Kheri Online TV.
Kumlisha mtu na kumpa mtu pesa, huoni kwamba yani kumuita mtu nyumbani ni bora kuliko kumlisha? Kwani mtu ukimwita nyumbani atakuja kukusomea Yasin? Atakuja kufanya nini? Kuja kula. Na ukimpa senti atafanya nini? Atakula na zaidi ya kula. Kwanza we pengine utamwa, mara nyingi urongo. We banafi kunialika mimi kwako utaniletea na tikiti ya tukutuku. Mimi utanipa kula lakini na mimi mwenyewe zitanitoka. Kweli si kweli? Sasa umealikwa Nyali, utamwambia mtu bose, naweza tukutuku. Yeye atakwambia tu, Sheikh, inshallah kesho iftari nyumbani. Na kubwa atakalo kukuelezea Nyali wa kuna bridge pale wa kuna nini? Jam toka mapema. Ah, mwambie mimi nitapanda matatu ya Rifa. Ah, utachelewa. Ndo na tuktuk 250 tuktuk kwenda 250 kurudi. Ngapi hizo? Sasa 500 si angekula kwangu. Sasa ukinitumia wewe ile 500 utakuwa utakao kunipikia chakula. Kisha angalia uzuri tena wa kutumiana senti. Siku moja waweza kufuturishwa na watu wangapi? Huyu amekutumia 500, huyu amekutumia 500, lakini huwezi siku moja ukafuturu kwa watu watatu. Haiwezekani, hata kama ni flati moja. Haiwezekani. Lakini inawezekana watu watatu mkamfuturisha mtu mmoja. Na nyote mkapata thawabu, wewe umemfuturisha full na yeye full na yeye full. Sasa umeona pesa mbora kuliko, lakini wewe unataka mke wako ajue kwamba wewe ufuturisha. Hutaki Mola wako ajue. Kwa unataka Mola wako, tuma M-Pesa, kazi rahisi. Futari nzuri hiyo, futari nyepesi. Futari haina kuungua, haina kuzidi chumvi, haina kuzidi sukari, haina kuwa chakula moto wala chakula mbaridi, wala haina kutoka majasho, wala ukimaliza kula hata kurudi zako choni. Manake kuna watu wakimaliza kufuturu watakwenda wapi? Sasa utoke Nyali wewe uko na choki kushishie mpaka Majengo, si kazi hiyo? Omba Mungu tukutuku iruke. Ufike Nyali jamu iko. Haya, si kazi tena hiyo. Allah, mnalalika bwana, taabani bwana, tena hicho chakula chake Allah, kimezidi kunikoroga na matumbo. Haya. Umenifahamu ha? Kuna watu waliwahi kualikwa futari wakaenda mahala wakala wakashikwa na wakapata food poison. Wakamlani ule walioalika, na makosa ni tumbo lao. Lakini hela kweli naambia M-Pesa ina food poison. M-Pesa ina kisunzi, itakupandisha pressure, itakupandisha sukari, itakuteremsha sukari. Haina zote, haina chembe cha wazungu, haina side effect hiyo, haina. Zote zilioko nini? Side manfaa. So umeona sasa? Naam, kuna swala jingine? Mwenye masuala ulele leo.
Unaangalia Al Kheri Online TV.